Asalamu alaikum.
Alaikum salam. Kulikoni? Mbona namkuja ghafla kiasi hicho? Iko na shida gani?
Malkia ameniagiza kuwa kafara ya mwaka huu imewadia na inatakiwa kutimizwa kabla ya mwezi kuandama.
Mimi nimekuelewa, natafanya hivyo.
Na kafara ya kwanza itaanza kesho, ambayo ni Isa na bodaboda.
Iko namsikia.
Unajua leo nina furaha sana.
Kulikoni?
Wewe acha tu. Cha kwanza ni hivi. Kwanza Kevin kanikubalia.
Wow.
Yaani si dunia nzima nimeibeba mimi hapa.
Nilikwambia shoga yangu kwamba Kevin lazima awe wa kwako.
Kweli hapo ndo nimeamini.
Nilikwambia shoga yangu, mambo mazuri hayahitaji haraka. Ulikuwa na haraka, Kevin, Kevin ndo kashakuwa kwako.
Wewe nyamaza tu. Kwanza leo kasema ananitoa out, upo?
Unaona sasa? Neska naona jamani.
Au sio? Paka vile unaona. Subiria tu mida fulani hivi ikifika. We, mara utaipenda show.
Unavaa nguo gani? Maana naona hizi nguo zako hizi zielewaki.
Wacha tu. Hapo kwenye nguo sasa shoga yangu.
Maana tukio ukienda kule umeenda unang'aa. Yaani ukifika tu hivi akishakuona tu yeye mwenyewe yani anung'uniki.
Ndio maana kwenda rafiki yangu, hebu nipe idea.
Fanya hivi. Muda wa kwenda uje uchukue kwangu.
Hapo umenena.
Utashuhudia mambo yanavyoenda.
Ina maana kumbe Kevin anapenda dhati kiasi hiki?
Yaani huyu mwanaume ananikera kweli. Ina maana hawezi kunionyesha upendo kama Kevin? Baby, nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi kwa nini napenda kuchezea simu wakati ukiwa na mimi?
Huo muda wa betting. Kwa nipo nasuka mkeka.
Hivi kati ya betting na mimi ipi bora?
Hivi bila pesa, hivi penzi linaweza likastawi kweli? Au na wewe unahitaji tukafanye huo utoto? Eh? Unahitaji tukafanye huo utoto na mimi? Kama unanihitaji, utanifuata ghetto. Huo muda wa kucheza kama wanavyocheza kina Kevin, huo muda sina. Au ni mapenzi ya kitoto?
Hapana baby, sijamaanisha hivyo eti.
Sasa unamaanisha nini zaidi ya lile?
Ah, basi naomba unisamehe kama nimekukwaza.
Sasa nikusamee nini? Umenikosea nini? Nikusamee nini?
Sijamaanisha hivyo unavyofikiria kipenzi.
Besa, nimekupatia moyo wangu kama zawadi. Sina kingine cha kukupa, nikimaanisha pesa wala magari.
Baby, usijali.
Yes.
Wangapi wana pesa, magari, majumba, lakini mapenzi yao ni kama maji na mafuta.
Baby, utanipenda milele.
Yes.
Oh, Besa
Felix ameenda wapi?
ameondoka, amesema kuna issue aenda kuimalizia. Vipi lakini umeenjoy?
Yes.
Wow. Shem, mbona umeweka tena? Shida nini? Au hujafurahi?
Nimefurahi.
Basi changamka, maana umeboeka hadi unaniogopesha eti. Au hujafurahi? Hmm? Shemu. Umefanyaje jamani? Mbona kanuna tena?
Wala ni kawaida yake tu.
Mm.
Kafara inayofuata ni Aisa. Tunaomba muipokee. Bismillah.
Naomba msiniue.
Kwa siku ya mikesho itakuwa ni siku ya mikwako ya mwisho kuishi katika midunia. Utapata ni ajali ya pikipiki. Na njozi uliyoiota, hiyo njozi ni ya ukweli wala si ya uongo. Siye na muondoke na mpee taarifa hiyo tu.
Sasikia, acha nikupange. Hapa nataka nijiandae niende kwa Kevin. Kama moja nikajiandae sawa?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hatimaye nimekupata bibi wangu. Kama unavyoelewa, nikiwa ghetto mara nyingi nakaa mpweke sana.
Usijali, usio na wasiwasi na mimi. Na mwenyewe kwa nimekumisi sana.
Kwenye moyo wangu nimekufungia wewe. Na funguo nimezitupia baharini.
Wow.
Sidhani kama kuna siku nitakuja niumie kwa sababu yako. Mimi kweli nakupenda sana pia.